Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Mkoje huko mliko? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu na imani kubwa hata nyinyi huko mliko mtakuwa mko salama kabisa. Lakini kama kuna mtu yoyote ambaye anapitia changamoto, basi changamoto ni sehemu ya maisha. Yaani kipindi tu ambacho unapata changamoto hutakiwi kukata tamaa. Tunasema mafanikio yako kwenye kona. Kuwa na imani, kwa sababu ukiwa na imani basi unaweza ukahamisha kabisa mlima na ukatupa kuliko hata kama matatizo yako yangekuwa yana ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na imani kwamba yatakwenda kuisha, ni kipindi ambacho unapitia, kuna namna fulani unapata somo, basi yanakwenda kuisha, okay? Kwa wewe mgeni ambaye unanitembelea hapa, ni mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia kulike, kucomment, kushare na watu wengine ambao unatamani waweze kujifunza ama kupata madarasa yangu ambayo unafundisha hapa kila siku. Ninataka kuzungumzia kuhusiana na majivu. Nyuma nilifundisha kuhusu majivu. Sasa hapa katikati kulikuwa na majivu. Na imani kwa watu fulani walikuwa na ibada maalum kuhusiana na majivu. Nikakumbuka nikasema okay, niliwa promise kuhusiana na jinsi gani unaweza ukayatumia majivu. Kwa leo nataka nirejeshe tena hili darasa kwa kuongezea baadhi ya vitu. Tutatumiaje majivu? Namba 1, utaweza kuyatumia majivu kama kinga ama protection. Kwa usemi mwingine utaweza kuyatumia hivyo. Unaweza ukachukua kiasi kidogo cha majivu ukachanganya pamoja na chumvi ya mawe ukafunga katika kitambaa cheusi na ukawa unatembea nacho sehemu yote ambako unakwenda. Ni kinga kubwa sana, ni ulinzi. Ama unaweza ukawa unazungushia kwenye chumba chako ambacho unalala, ama unaweka katika kona za nyumba za chumba chako ama nyumba yako kama ulinzi. Yana nguvu sana. Lakini pia unaweza ukawa unamwagia mlangoni, sehemu ambayo watu wengine wanakuwa wanaingia kwa kunuia, kama kuna mwanamke yote ama mwanaume yote mbaya ambaye ana kusudi baya katika mji wako, atakapoluka ile sehemu basi asiweze kufanya kitu chochote kile. Pia unaweza ukayatumia kudekia sehemu yako ya biashara. Unaweka kiasi kidogo, unadekia vizuri kabisa sehemu yako ya biashara na unanyunyuzia sehemu ya nje kwa kuondoa nuksi vijicho. Lakini pia haya unaweza ukayatumia kwa yule mtoto ambaye anakohoa sana, ama mtu mzima ambaye anakohoa, ama mzee anayekohoa. Unachanganya kidogo na chumvi ya kupikia jikoni, kidogo sana. Hii inaweza kutumika nyakati za usiku sana. Inaweza ikatokea mtoto anakohoa sana, kuanzia miaka 5 anaweza kutumia, ama mtu mzima yote anakohoa, ama mzee anakohoa sana, na ni nyakati za usiku sana. Huwezi ukapata dawa yoyote. Kwa hiyo unaweza ukachukua kiasi kidogo ukachanganya na chumvi ya kupikia jikoni na ukalamba, ama ukafanya kumwekea mtoto alambe yeye mwenyewe taratibu. Tafadhali chumvi usiweke nyingi sana, weka kiasi ambacho unaona kabisa kwamba hii chumvi itaweza kutumika vema bila kumuumiza mtu, kwa sababu unajua kwamba wakati mwingine chumvi huwa inaumiza, na kuna wale watu ambao wana matatizo ya kama pressure, moyo, angaliza usiweze kutumia chumvi. Ni bora ukayaramba yenyewe tu majivu kama yalivyo, ama usubiri mpaka kukicha, kama amezidiwa ama mkimbize hospitali. Lakini kwa mtu ambaye yuko sawa, hana matatizo kama hayo, pressure nini, anaweza kuyatumia kama ambavyo nimesema. Pia unaweza ukatumia kuweka kwenye mimea ya kwa mfano maua, unaweza ukaweka kwenye mboga, unaweza ukaweka kama mbolea, lakini kama kinga ya kuzuia wadudu wasiweze kushambulia mimea yako. Yani labda umepanda mboga mboga na umepanda kama ni mahindi, chochote kile, mti, chochote kile, kama unaona kuna namna fulani haistawi vizuri ama kuna namna fulani wadudu wanashambulia, kwa hiyo unaweza ukawa unanyunyuzia hayo majivu kama ambavyo unaunga mbolea. Na kama mahindi yanashambuliwa pia unaweza ukanyunyuzia kabisa kwenye mihindi yenyewe kule juu ambako unaona wadudu wanashambulia, hutaona tena wadudu wakishambulia, utaona mimea yako inakuwa vizuri. Ni mazuri sana. Na pia kwa yule mtu ambaye amepata dharura ya tumbo, yani tumbo limeanza kumuuma ghafla ama tumbo lina msokota ghafla, pia anaweza akachanganya kiasi kidogo kwenye maji na akachuja vizuri akanywa kikombe cha kahawa, kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa na hayo matatizo. Lakini
Sasa hapa tuelewane vema, namaanisha tumbo la kuhara. Kama unasumbuliwa na tumbo la kuharisha ghafla usiku, huna dawa yoyote ya kuweza kutuliza hilo tatizo, unaweza ukatumia hiyo juisi ambayo nimeisema hapo nyuma. Lakini kwa wewe mwanamke ambaye unasumbuliwa na tumbo, kuna namna fulani mwanamke anaweza akawa anasumbuliwa na chango kipindi anakaribia siku zake, tumbo linamuuma sana. Kwa hiyo angaliza usije ukaamka ukayatumia, kwa sababu ukiyatumia yanaweza kukufunga usipate siku zako. Lakini pia haya huwa yanatumika kama dharura pia. Kuna baadhi ya watu wanatumia kama dharura, lakini usiamini 100%. Unaweza ukatumia kama dharura alafu ukajishtukia tayari. Huwa yanatumika kama dharura kwa masaa 24, yani ndani ya masaa 24. Kama umefanya ngono zembe na kwa bahati mbaya mwanaume amekumwagia, basi unaweza ukakoroga hivyo hivyo kama mwanzo nilivyosema, ukakoroga hiyo juice na ukatumia kama dharura, kama vile vidonge vya uzazi wa mpango ambavyo vinakuwa na dharura. Unaweza ukatumia kama dharura kuondosha ile hali ya wewe mimba kuweza kutunga, kwa sababu hiyo ni nzuri sana kuliko, anasema hivi, kinga ni bora kuliko tiba. Yani isifikie hatua ndo unaanza kuhangaika kwamba usifanya, kuna dharura za asili. Kwa hiyo pia huwa inatumika kama dharura. Nasema haitoi. Kuna watu watanukuu vibaya kwamba ile inatumika kama dharura ndani ya masaa 24. Wapo ambao wanatumia na wanapata matokeo ambayo mazuri, lakini kila kitu kina madhara. Kwa hiyo usifanye mchezo wa kila siku unakuwa unatumia, sio kitu kizuri. Nimesema ni dharura, kuna zile tunasema bahati mbaya, lakini kama mnaelewana vizuri, kila mtu anafata malengo ya mwenzake, sidhani kama dharura kama hizo zinaweza kujitokeza. Hapana. Wakati mwingine inatakiwa muwe makini kuliko kila wakati kujikuta mnaingia katika vitu kama hivi ambavyo nimezungumza. Ikitokea kama kuna namna fulani umeamka asubuhi unakwenda kwenye biashara yako ama mlangoni kwako ukakutana na kitu chochote umewekewa mlangoni, kuna watu fulani wanatupa mavi, wanatupa vitu fulani fulani mlangoni. Sasa wengi waga wanalia, kuna namna fulani waga wanaogopa, yani anatishika kabisa kwamba kuna kitu fulani kimetupwa, yani kuna namna fulani nguvu yake inakuwa inashuka kabisa kwamba labda kuna kitu kibaya kinatokea. Usiogope, chota kiasi kidogo haya majivu, nyunyuzie hiyo sehemu ambayo unahisi una hofu nayo. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea. Alafu kitu kingine, mtu mbaya hatupagi vitu kama hivyo katika nyumba yako ama katika mji wako, yani kukuonyesha wazi kwamba yeye anakuharibia. Hapana, mtu mbaya anakuharibia akiwa anakuchekea, anakuharibia akiwa karibu na wewe, tena usimuhisi kabisa kama yeye ni mtu mbaya. Kwa nini mtu anakufanyia vile? Anakutupia vitu katika sehemu yako ya biashara, ama anakutupia vitu katika mji wako ama nyumba yako, lengo anakutisha. Ina maana ukitishika ukimbie nyumba ama uache kufanya kabisa biashara.
yako. Kwa hiyo ndio kitu ambacho huwa kinatokea, lakini kwa akili haraka haraka, kwa sababu akili za watu wengi sana wamejaza ile hali ya shiriki, ndio maana akirushiwa vitu kama hivyo, hiyo sehemu anakuwa ana hofu kwamba kitu kibaya kinakwenda kutokea, biashara yangu inakwenda kufa. Kwa hiyo anakufanya uabudu ama usujudu ama uresivu. Ni kama vile mchungaji anavyokuambia pokea hiki na pokea na pokea, ina maana anavyokurushia vile anakuambia upokee kushindwa, upokee magonjwa, upokee. Kwa hiyo unapoanza kutetemeka na kuwaza vitu vibaya, automatic unajifanyia ibada mwenyewe, unavuta hivyo vitu vibaya mwenyewe, ina maana unajiloga mwenyewe. Kwa hiyo yeye lengo lake ni kukutisha. Nimekupa elimu ndogo ambayo itaweza kukusaidia wewe pamoja na kizazi chako. Hutakiwi kuogopa. Nguvu ulionayo ndani yako, pumzi yako wewe, hiyo ya uhai ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe una nguvu, hakuna mtu yote ambaye anaweza kufanyia kitu kibaya. Ukitambua hilo ama ukijua hilo, umeumbwa na kupewa ile nguvu, sehemu ya nguvu ya aliyekuumba iko ndani yako, basi hauwezi kuogopa kitu chochote. Na utakapoacha kuogopa kitu chochote, utakapoondokana na uoga wowote, basi hakuna kitu chochote kitakachoweza kukuyumbisha katika maisha yako. Kwa hiyo chukua hiyo na iweze kukusaidia wewe pamoja na kizazi chako pamoja na familia yako. Faida nyingine ya majivu kwa wamama, kama unapikia kuni, kuna kitu fulani unaweza ukafanya. Chukua majivu yako, changanya pamoja na maji, upate rojorojo fulani hivi kama tope tope, paka katika sufuria lako na bandika katika mafiga ya moshi. Hautopata shida kabisa kutoa yale masizi katika sufuria. Nadhani kwa wale watu ambao tumeishi sehemu za vijijini tunajua hili swala ama tunajua hiki kitu, utasugua vizuri. Lakini kwa wewe ambaye itatokea umekosa stili waya na una majivu, basi usihangaike. Kaa zako chini, chukua majivu na sugua sufuria lako, litatakata vizuri kabisa na wala hauto jutia kwa nini umekosa stili waya na kwa nini unakomaza masufuria yako. Haya ni mazuri sana kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la kuota analishwa vyakula mara kwa mara. Jitahidi unapoamka asubuhi, chukua mwiko ambao unapikia ndani, mwiko ambao nenda kachote majivu. Kwa wale watu ambao wanaishi sehemu ambazo hakuna miko hiyo ambao, basi haina shida, unaweza ukaenda kuchota tu majivu kwa kutumia mikono yako wewe mwenyewe. Chota majivu na ulambe kwa kutumia kidole cha mkono wa kulia cha kati. Chovya taratibu na weka mdomoni kwako ukinuia kwamba chochote kile nilichokula kama ni kibaya basi kinakwenda kuisha ama kinakwenda kupotea kabisa. Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kufanya hivyo, utaacha kabisa kuota hizo ndoto unalishwa chakula, na hata kama kuna mtu yote alishakulisha basi kuna namna fulani hakitokuwa na nguvu. Na kama nyuma ulishaota hivyo na kuna baadhi ya vitu unaviona viendi sawa, basi jitahidi asubuhi unapoamka uwe unalamba mfululizo hata kwa muda wa siku 3, na useme naondosha chochote kile nilicholishwa katika ulimwengu wa kiroho, nataka kife. Kwa hiyo utakapokuwa unalamba kabla hujala kitu chochote, kuna namna fulani kama kuna kitu chochote ulifanyiwa katika mwili wako, basi kinakwenda kupotea kabisa na kinakwenda kutoweka kabisa. Kwa hiyo jitahidi kuyatumia majivu vizuri sana. Kwa hiyo ambaye unasumbuliwa na gesi, sijui kama nimeeleza huko mwanzo, lakini kwa hiyo unasumbuliwa na gesi tumboni ama unasumbuliwa na kiungulia pia, unaweza kuwa unatumia kuyalamba pindi unapojisikia hiyo hali ama pindi unapopata hiyo hali, yatakusaidia sana. Kwa leo mimi naishia hapa. Kama utakuwa umependa na kuna kitu fulani umejifunza, basi usiache kuweka like ili video iweze kuwafikia watu wengi. Mbeleni inaweza ikamfikia hata ndugu yako akanufaika.